Desist from calling health workers names. When you call us names, we will call you names.
Takriban wauguzi 34 tayari wameangamia kutokana na maambukizi ya korona, ila kauli kutoka kwa viongozi mbalimbali wakikashifu mgomo wa wauguzi hazionekani kuwafariji.
Huwezi kusema kwamba sisi tunakufa kama watu wengine. Huwezi kusema kwamba hii ni siasa, tunyamaze. Kuna interns, nurses. Mmoja amekufa anaitwa Kevin Muthoni, alikuwa anafanya Embu level 5. Amepatikana kwa nyumba yake kama amefariki. Hajapata mshahara kwa miezi 4, hajaona payslip ya serikali, hajajua mshahara wa serikali unafanana namna gani. Alafu wewe unatuambia hii ni siasa.
Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako, nia yao ya kutaka kufanya mazungumzo ili kuboresha hali haijafua dafu.
Sisi hapana watoto, we know what they are doing in the Ministry of Health. Na hiyo wizara tukimaliza hii mgomo, tunataka kujua kama is a Ministry of Health or a Ministry of Doctors.
Alisema haya akitaja kuwa taaluma yao inahusisha sio tu bidii bali pia uvumilivu.
And that's why when you come to hospital, hatuwezi ruhusu wewe uone hata mama yako. Tunafunga kwa pasia, tunatengeneza, tunapangusa, tunaosha, tunatengeneza nywele, tunaweka mafuta huku nyuma asipate bed sores, tunaweka kila kitu vizuri. Kama hawezi kukojoa tunaweka pipes, tunatoa makojoo. Kama hawezi enda choo tunaweka pampers. So that when you heal, you heal with respect and dignity. And when you die, you die with dignity. Hii namwambia nyinyi, hii kazi unaweza toroka.
Licha ya mgomo wa madaktari kufikia kikomo hiyo juzi, hali si hali katika hospitali mbalimbali za umma na huenda ikazidi kudorora hivi karibuni.
Those hospitals are still deserted because the real soldiers, and I'm saying the real soldiers, the nurses, are out.
7 days from now, if the strike is not resolved, the other Monday, Kenyatta National Hospital and Moi Teaching and Referral Hospital will be joining the strike.
Aidha, wametaka sio tu heshima kudumu kati yao na viongozi mbalimbali, bali pia maslahi ya Wakenya kuzingatiwa kwa kuboresha hali ya hospitali na vilevile urahisi pamoja na bei ya kupata matibabu.
Their medical covers are just outside the country and big hospitals. But for us, we fall victims, we are on our own. We can't afford even the big hospitals that they're talking about.
They cannot even afford to go to a public hospital in Kakamega, level 5. They can only afford to go to a dispensary, which is free, or they pay 20 shillings.
Akiwasilisha utayari wao wa kufanya mazungumzo na wadau husika, Panyako ameitaka serikali kuwasawazisha na madaktari hasa katika marupurupu ya hatari wanayokumbana nayo kazini.
Serikali imesema lazima CBA ya nurses imalizike haraka iwezekanavyo. Dispute iko wapi? Wamesema mambo ya comprehensive medical insurance na group life insurance, tunataka tu list. Watuambie hii list 19 counties wako na NHIF, hao wengine wako na nani, na tutume hiyo list kwa watu wetu kwa ground. And we call off the strike and we tell them if what they have said is not true, don't go back to work.
Ben Kerera, K24, saa moja tik wikendi.